Kutokana na ardhi, si vibaya tukazungumzia kidogo kuhusu ardhi, si ndio? Sasa lazima kwanza tufahamu ardhi ni nini. Ardhi ni sehemu yoyote ambayo iko juu ya uso wa nchi au chini, lakini hiyo ardhi haihusishi madini ya aina yoyote ambayo iko chini ya ardhi. Kama kutakuwa kuna madini chini ya ardhi, hiyo sio ardhi. Lakini ardhi pia inaweza kuhusisha vitu vya asili vyote vinaota juu ya uso wa nchi, kama miti, majengo, miundombinu ya kudumu, vyote ni ardhi. Lakini pia tuna aina tatu za ardhi. Kuna ardhi ya kawaida, lakini pia zipo ardhi za hifadhi, ule msitu mnaoona, si ndio? Lakini pia kuna ardhi za vijiji. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, Nyakanazi sio kijiji. Nyakanazi sasa ni mji, si ndio? Kwa hiyo sisi hii ni ardhi ya kawaida ambayo ilisimamiwa na kamishna wa ardhi. Sasa tukitoa ardhi ya kimila, tutatoa ardhi zile za mijini. Sasa ni nani anapaswa kumiliki ardhi au ardhi inapatikanaje? Sasa nani anapaswa kumiliki ardhi? Mtu yeyote ana uwezo wa kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria za usimamizi wa ardhi. Mtu anaweza kupata ardhi aidha kwa kurithishwa, unaweza kupewa, unaweza kununua au unaweza kupewa na uongozi wa kijiji. Lakini kijiji hakipaswi kugawa zaidi ya eka 21 kwa maana ya eka 50. Lakini pia mtu yeyote anaweza kumiliki ardhi bila kujali jinsia au umri. Mtoto anaweza kumiliki ardhi chini ya usimamizi wa mzazi. Lakini pia huko nyuma tulikuwa tuna shida ya migogoro ya ardhi ambayo ilitokana na matatizo fulani kwenye sera zetu na sheria zetu. Ndo tukaja serikali ikaja na sera ya ardhi ya mwaka 1995 ambayo ndo sasa ilizaa hizi sheria tulizonazo, namba 4 namba 5, sheria ya matumizi bora ya ardhi, sheria ya mpango miji. Kwa ajili hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kusimamia ardhi. Kwa hiyo zile haki zao zilikuwa. Lakini pia jambo, sheria ilikuja kuongeza thamani ya ardhi. Huko nyuma ardhi haikuwa na thamani. Kama eneo lako lingetwaliwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo, usingeweza kulipwa ardhi kama ulikuwa hujaendeleza. Kama uliendelezwa, ulitakiwa kulipwa mazao tu au jengo. Nafikiri wengi nimeshuhudia hizi nguzo za umeme, watu mmeweza kulipwa hata kama eneo ilikuwa tu, wewe mliweza kulipwa. Lakini pia ardhi ilikuja kutatua changamoto ya shughuli zisizokuwa endelevu. Kwa hiyo imekuja kuifanya ardhi kuwa na matumizi endelevu. Sasa kuna ndugu zangu, kabla siendelee zaidi, kuna jambo kwanza, ili uwe na miliki salama ya ardhi, lazima ardhi yako ipimwe, na kama mnavyofahamu.
Hii ni RPS Media TV Tanzania. Endelea kuwa nasi katika televisheni yako.